Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku yenye amani, ni siku yenye furaha, ni Jumamosi tulivu. Ukizungumzia Yanga unaizungumzia timu ya kwanza Tanzania kuvaa viatu, ni timu ya kwanza kuanzishwa na timu ya kwanza wenye kuwa na mashabiki wenye weledi na akili timamu, na kuzungumzia soka la Tanzania yenye burudisho na vitamini vya hali ya juu. Nazungumza kwa nini? Nilikuwa ugenini nikapoteza. Nakwambia mpira una matukio matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Haimaanishi kupoteza ugenini kwamba nilidondoka, hapana, niling'atwa na mbu, na uking'atwa na mbu kaida yake unafanya hivi, inapita, inapurusa inapita. Leo ndani ya Benjamin William Mkapa, Tanzania yenye tulivu, Tanzania yenye amani, na kuhakikishia ndugu mwandishi, sisi furaha yetu kuhakikisha tunapenda kitu kizuri. Sisi furaha yetu kuhakikisha kwamba tuna uongozi mzuri. Sisi furaha yetu kuhakikisha kwamba tuna rais mwenye uweledi, tuna rais ambaye anapenda amani, tuna rais ambaye anapenda michezo. Kuhakikisha hivi na kwamba leo bosi wetu au mkurugenzi wetu engineer Meneleo aliamua kununua tiketi zote kwamba wananchi nendeni mkafurahia upendo na amani ambao kwa Tanzania. Nendeni mkatangaze Tanzania, nendeni mkatangaze Yanga ndio timu ya kwanza. Nendeni mkaonyeshe kwamba Yanga kama hatueleweki hivi, kumbe tuna jambo letu. Kama ulikuja na mambo yako leo uwanjani basi yaishie nje. Kama ulikuja na visugwesugu wenyewe naita, basi viishie pale barabarani. Ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo
Bwana, hili jambo la bure mashabiki wa Simba ni kama wamereact sana. Kwa nini?
Of course lazima iwaume kwa sababu gani? Hawana tajiri ambao mwenye kujiachia. Ujue kuna tajiri alafu kuna tajiri wa Instagram. Sisi tajiri wetu ni mweledi, tajiri wetu mwenye kupenda watu, tajiri wetu ni mwenye kufurahia. Kwa sababu nini? Sisi wanachama tunajisajili, sisi wanachama tunaipenda timu, sisi wanachama tuna uwezo wa kumwambia rais au GSM tunamtaka nani, labda namtaka nani, naweza nikasema labda namtaka Samuel Eto'o. Umeelewa? Japokuwa amesha staafu lakini bado kwa hapa Afrika anaweza akacheza. Tajiri bwana, mimi namtaka nani, namtaka Neymar. Japokuwa kasha staafu lakini anaweza akacheza Tanzania kutokana na ligi yetu ilivyo. Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Waache roho waume, waache watekeseke, waache wawe na degedege, lakini inshallah leo napata pointi 3 na magoli yasiyopungua 6.
Bana, Uchizi Vunga unamjua?
Sasa tunasema uchizi vunga. Mtu kashaitwa uchizi vunga kuna nini?
Bana, jina lake limekuwa tishio Tanzania.
Of course, lakini kutokana na mechi ambayo alicheza, kwa sababu gani? Ile mechi amecheza, tumecheza wote ugenini Zambia, na ni wapi Malawi, umeelewa? Na nilivyosema kwamba walipata chance wakaitumia, sawa. Leo mimi niko nyumbani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, na nasema
Wanasema kwenye mechi za maamuzi Yanga anakuwa ni wazito sana kupata.
hapana, tusiweke kukariri. Tukisema tukiweke kukariri tunakuwa tumote. Sasa na leo mtoto wako umempeleka, ametoka darasa 7, sijui atafaulu, lakini kama una imani na unamtegemea mwanao na umejisikia ulivyomtisha mwanao na ongea kwa fumbo, lazima afaulu na afanikishe. Leo mechi ya leo ni muhimu sana kwangu. Tusiweke wanakuambia tusiweke tabia mazoea, isipokuwa tunaweka kitu kumaanisha. Sisi ni Yanga, sisi tumejaliwa kwa Yanga. Tumetoka na Yanga mbali sana brother, mpaka hapa tupofikia. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunashinda leo.
Wewe bwana. Kwanza huyu wewe bwana. Huyu tumemkamata ndani huyu. Kakamatwa ndani huyu mzee. Kuna mambo alikuwa anafanya, aseme mwenyewe hapa.
Sikiliza bwana, mimi ni shabiki wa Yanga huyu, lakini sasa umesikia bwana, lakini mimi najua makosa yangu, nimevaa hii nguo, makosa yangu, lakini mimi ni Yanga, nimeliwa miezi miwili, wakati huo Sunderland bado Sunderland.
Aseme mwenyewe bila tatizo, sema mwenyewe.
Mimi nilikuwa kwa timu manager nafanya kazi kwa mchacho, unaona bwana, nimeliwa miezi mitatu. Mimi nimekubali ni Yanga, nimefungwa goli 6, mimi ni Yanga.
Wewe nisikilize kwanza bwana, nikwambie sawa? Yaani mimi mpaka nafanya hivyo kwanza kiheshima tu. Huyu kaka tumemkamata humo ndani, kuna vitu nikawa navifanya, yeye kaingia ndani anapekecha pekecha vitu, kachukua unga.
Shukrani bana.
Umeelewa vizuri?